Naam, ligi ya mabingwa barani Afrika ikiendelea ambapo imekutanisha mnyama Simba na Esperance de Tunisia, ambapo mchezo umepigwa kule Esperance de Tunisia, lakini Simba Sport Club wameingia kwenye mgogoro na CAF, shirikisho la mpira la Afrika, wameingia kwenye mgogoro, na hii yote ni baada ya kumwanzisha golikipa waliyemsajili wa kigeni JB Kasal. Sasa mgogoro ni upi? Kama unataka ujue na CAF wametoa mgogoro ni upi, so endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video utaelewa mgogoro ni upi, na nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza na kupata video hizi na uwe umejiunga kwenye familia hii ya michezo na burudani. Sasa wakati ligi ya mabingwa barani Afrika ikiendelea na mchezo umekutanisha vigogo wa soka barani Afrika, tunazungumzia Simba Sport Club kutoka Tanzania ambao wamesafiri kutoka Tanzania Dar es Salaam kuifuata Esperance de Tunisia kule nchini Tunisia, ambapo Simba Sports Club wamemwanzisha golikipa JB Kasal ambaye ni golikipa wa kigeni. Sasa hii imeleta mzozo na CAF, na CAF wamefafanua hili swala ni kwamba shirikisho la mpira wa Tanzania TFF linataka golikipa wa kigeni hawe mmoja, ambaye Simba Sport Club mpaka saizi wana Musa Pinpin Camara ndio golikipa wa kigeni, lakini Simba wajaachana na Musa Pinpin Camara, lakini wamemsajili golikipa mwingine wa kigeni. Hivyo basi Simba inamiliki magolikipa mawili wa kigeni ambao ni kinyume cha sheria za TFF na kinyume sheria za CAF. Hivyo basi TFF imeingia kwenye uchunguzi rasmi kuichunguza Simba Sport Club wakianzia na shirikisho la mpira wa hapa Tanzania, na maanisha TFF, maana kwenye sheria ya TFF inahitaji kila klabu ambayo inashiriki NBC Premier League, ligi kuu hapa Tanzania, inahitaji hiwe na golikipa mmoja wa kigeni, lakini timu hii imekiuka masharti na kusajili golikipa mwingine wa kigeni, ambavyo sasa Simba Sport Club wanakuwa wana magolikipa wawili ambao ni wa kigeni. Sasa ni kinyume na utaratibu na pia ni uvunjifu wa sheria za TFF. Hivyo basi CAF wameingia kwenye upelelezi. Endapo Simba Sport Club watapatikana na hii hatia, kuna hatihati ya kunyang'anywa pointi zote walizokusanya kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kufungiwa aidha na kupigwa faini au vyote kwa pamoja. Sasa CAF je, watasemaje juu ya uchunguzi wao au Simba watashinda hiyo kesi? Drop comment hapo chini, na nikukumbushe pia wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.